E bana, ni wiki ya pili mfululizo kwa hivi sasa katika mtandao wa Spotify. Hii inaitwa Viral Hits Africa Top 20. Sasa Harmonize amekamata tena namba moja kupitia ngoma yake ya Single Again. Bana, Harmonize amezidi kuishikilia namba hiyo, kwani imekuwa ni kama desturi katika wiki hizi tatu mfululizo katika mtandao wa Spotify kumekuwa na majarida tofauti tofauti, kwani ndani ya Spotify kunakuwa na wasanii tofauti tofauti, mfano kama Element kutoka nchini, huyu ni kutoka nchini Rwanda, lakini pia kuna Omah Lay kutoka Nigeria, lakini pia kuna msanii kutoka Nigeria pia anaitwa Libianca, anaita ngoma yake ya People. Lakini pia kuna Blaqbonez ambaye huyu msanii ni kutoka nchini Ghana, lakini pia kuna Nicki Minaj kutoka huko nchini Marekani. Hao wote wameweza kuburuzwa na Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again. Itambulike kwamba ngoma hii kwa hivi sasa ina almost miezi 6 kupitia platform za mitandao tofauti tofauti hapa duniani. Lakini pia hata yeye mwenyewe tunayemtambua kama Rema kupitia ngoma yake ya Charms imepigwa chini na kwake Harmonize kupitia mtandao wa Spotify. Spotify ni moja kati ya mtandao wenye malipo mazuri sana katika tuseme kwamba katika nchi ya Tanzania wasanii ambao wanasikilizwa katika mtandao huo basi huweza kupata malipo mazuri katika mtandao huo. Itambulike kwamba Harmonize kupitia mtandao huo wa Spotify kwa hivi sasa anakimbiza milioni 5 na point kitu kupitia ngoma yake ya Single Again. Itambulike kwamba ndo msanii ambaye anakimbiza usikilizaji mwingi au anakimbiza pesa nyingi kupitia ngoma yake moja tu ambayo ameitoa mwaka huu. Itambulike kwamba Harmonize katika mwaka huu basi anaendelea kufanya show zake huku akimtambulisha Mama Samia Suluhu Hassan kupitia show zake tofauti tofauti ambazo anazifanya katika mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania, pale endapo Mama Samia atakwenda kujumuika katika vikao tofauti tofauti katika nchi hii. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni yale tu niliyoamua kukuletea katika siku hii ya leo. Bye bye for now.